Karibu Tuzo Online.
Tuko makao makuu ya klabu yenye historia kubwa zaidi, imezaliwa mwaka 1935, mabingwa muda mrefu zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ni bingwa mtetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini ndio timu ya kwanza kwa msimu huu kwa mashindano ya vilabu barani Afrika kufuzu hatua robo finali kutokea Tanzania, ikiwa bado mwenzenu anahangaika juu tarehe 2 atalala wapi, atakula wapi. Cha msingi ni kwamba nataka tuzungumze kwenye eneo moja sana. Tumemsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba akiongea na umma wa Tanzania kwamba wao Simba hawana kitu chochote cha kujifunza kwa Da Young Africans kwa sababu wao wana robo fainali 4 na moja ya shirikisho. Watajifunza nini kwa timu yenye robo fainali ya kwanza mpaka watu wanazimia?
Ya, kwa upande wake yuko sawa. Unajua sometimes kila mtu na maoni yake na mtazamo wake, huwezi kupingana naye. Lakini na mimi hawezi kutushauri kitu chochote msemaji ambaye kwenye maisha yake hajawahi kuona timu yake inacheza fainali ya CAF Confederation. Hawezi kutushauri kitu chochote msemaji ambaye timu yake anayoisemea hajawahi kuiona inacheza CAF Confederation, michuano ya kimataifa. Msemaji wetu sisi ndo alikuwa anaripoti. Wana Yanga, kesho ni fainali kubwa kuwahi kutokea ya CAF Confederation. Sasa huyu ndugu wetu Ahmed Ally atatushauri nini sisi wana Yanga? Atatushauri nini? Timu yake hajawahi kuiona inacheza fainali. Hajawahi kuona timu yake ikiwa, yani kwenye kali yake ya usemaji, hajawahi kuiona timu yake inachukua ubingwa. Tushauri nini?
Ubingwa gani? Yani ubingwa Ahmed Ally kuna
Hajawahi. Yaani hajawahi. Hajawahi kuona timu yake ya Ahmed Ally inachukua ubingwa wa ligi kuu. Atatushauri nini? Namzungumzia Ally Kamwe. Ally Kamwe alikuwa anaripoti habari timu inacheza fainali ya CAF. Msemaji mkubwa ambaye anajulikana. Nani? Ally Kamwe. Timu yake amewahi kuripoti inacheza fainali. Ndugu yangu anacheza tu ndani yuko Mikimbinyiko FC sijui nini. Tushauri nini? Twende kwanza kwenye topic. Topic mzito. Topic kubwa. Upo katika klabu ambayo ina makao makuu. Sio upande mmoja unauza makava ya simu, upande mmoja unauza mtumba. Upo kwenye klabu ambayo ina makao makuu bora kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Young Africans. Hiyo hapo hiyo. Hiyo hapo hiyo. Hawana wengine kama jengo kama hili. Na hawatakuja kuja nao hili.
Simba hawana.
Sijui kama ni Simba kama nani. Mimi nimesema tu ndugu yangu, Tanzania hii Yanga peke yake ndio na makao makuu bora barani Afrika, makao makuu ambayo kwamba inashughulika hapa mambo za Yanga yote unashughulika hapa, unachukua kadi hapa, unapata kila kitu hapa, engineer yuko hapa, msemaji yuko hapa, wana ofisi zao. Sio wale wenzetu upande huo wanauza nani phone, upande huo wanauza mtumba 1200, shatoka huko sasa hivi. Si ndio klabu namba 1 ya Tanzania hii, wakubwa. Mtu unaojulikana. Hili hapa jengo. Nataka kuongelea nini? Hili hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuongea na msemaji ambayo hata ofisi hana. Yaani ofisi hana. Wala wanapiga na simu tu asubuhi, hey, leo tunakutana wapi? Sasa tushatoka huko. Sisi tunajua kabisa kwamba hapa kila siku ukija kama unamkuta hapa. Labda Jumamosi na Jumapili ndio hayupo hapa. Na sasa hivi yuko ndani hapa. Yupo ndani hapa. Mwamba. Nataka kufananisha na wasemaji wasiojulikana jamani. Hawajulikani, wanasubiria content kutoka kwetu sisi. Viongozi hawajulikani mpaka kaombe kupiga picha na wachezaji wadogo. Shatoka huko sisi sasa hivi. Wanapiga simu picha na wachezaji wadogo, wanawadanganya watu hao. Wale wachezaji wadogo, kisha toka Yanga ni mchezaji mdogo ndugu yangu. Kwa hiyo waendelee kupiga picha na wachezaji wadogo, Yanga Afrika inaendelea kusonga mbele. Na matokeo ya juzi, kama kuna mtu ambaye ameumia na matokeo ni watu wawili tu. Ni Ahmed Ally na Mayele ndio wameumia zaidi kuliko hata wale Waarabu wenyewe. Yaani wameumia, watu wameumia. Yaani wameumia yale matokeo ya juzi kuliko hata Waarabu wenyewe. Bora hata Waarabu wamesahau kufuata viatu, wameondoka peku peku. Wengine tumezika hapa hapa, wengine wamesafirishwa. Ila hawa wawili nakwambia hawa, Fiston Mayele ndo namba 1 ameumia matokeo ya juzi kuliko hata, yani ndo wanashindana, wanafanya hivi mzani. Pressure inapanda, pressure inashuka. Pressure inapanda, pressure inashuka. Wanaumia zaidi. Sasa hivi sisi tuko robo finali, tunawaza sasa hivi tutapangiwa nani tumpige Pelesu Pelesu. Mwarabu hajawahi kufungwa goli 4 ardhi hii hapa. Goli 4 bila hajawahi kufungwa ardhi hii ya Mama Samia. Mama ambaye amekarabati uwanja wake bilioni 31 ametia pale kuhakikisha wana Yanga wanaendelea kupata furaha. Wananchi natakiwa wapate burudani. Bilioni 31 imeteketea pale.
Sisi hapa ndo timu ya kwanza kumpiga Mwarabu goli 4. Sisi ndo timu toka mama arekebishe ile uwanja, mtu anakula pale mkoba. Yule juzi jeuri yake tu tulikuwa tunampiga 7 yule jeuri. Tulikuwa tunakula 7. Sasa hivi tulikuwa tunafanya hivi hapa. 7. Mwarabu yule. Hii sasa si ujue katika timu ambazo tumezifunga magoli mengi ni timu za Dar es Salaam. Hilo halina ubishi. Timu za Dar tumezifunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Chelewa. Yaani timu za Dar es Salaam.
Timu hizi za Dar es Salaam.
Yaani wewe ukishajijua kwamba timu yako iko Dar, basi wewe umeshakula mkoba na Yanga.
Chama langu Azam mlipiga ngapi?
Tumepiga 3.
Sisi tumefunga kidogo bwana, 3 tu.
3 kidogo mmepunguza. Tumewapiga 3 ila timu za Dar ndo zimetuchangia magoli 21 kwenye NBC kuliko timu nyingine yoyote.
Kwa
Wamekula 5, wamekula 5, wamekuja kula 3.
hiyo ndo mji mnaotawala zaidi huu.
Akaja kula 3. Tunatawala hapa, ndo nyumbani.
Au sio?
Hapa ndo nyumbani mzee.
Mwache wewe.
Acha tuvimbe, acha tutambe. Sisi ndo wananchi, sisi ndo wenye nchi yetu.
Sasa mwalimu, kuna kauli imetoka pia, mimi nataka leo weke hali sawa kwamba mafanikio ya Yanga kushukuriwa ni Mo.
Yeah. Mafanikio?
Ya Yanga kwenda robo finali inabidi ashukuriwe Mo zaidi kuliko kitu chochote.
Alafu
Mimi sikuelewa hapa, nataka kunisaidie kunielewesha.
kuna watu wanajaribu kufananisha usingizi na kifo, vitu viwili tofauti. Jamani, Gharib aachwe kama alivyo. Yaani msimfananishe na kitu kingine chochote kwenye mpira huu. Yaani kwenye huu mpira wa Tanzania, mpira huu wa Tanzania huu mnaona mpaka wanasema kwamba tumeingia tano bora, ligi tano bora sijui Afrika. Ashukuriwe Gharib.
Sio Mo kumbe.
Ashukuriwe Gharib kwa sababu gani? Gharib analeta mchezaji ambaye tunamgombania na hali. Yaani anaenda pale anatia mguu anambeba anamrudisha hapa Tanzania. Kwa hiyo wale ndugu zetu wale wakawa wanatufuatilia kwa sababu tunachukua wachezaji wenye quality. Sasa tuchukue wachezaji omba omba 1200, 1200 wapi unampigia simu asubuhi mchezaji kashafika hapa. Sasa tuchukue wachezaji wa hivyo. Mchezaji unatakiwa uhangaike naye. Yaani utie mizigo kweli. Ken Musonda alikuwa tayari kashakwea pipa. TP Mazembe Henglebe, engineer akamkuta pale mwamba ametulia. Kaambia wewe unaenda Tanzania. Na ndio usajili ambao msimu uliopita kwenye dirisha dogo umelipa kuliko sajili zote za vilabu vyote. Ken Musonda amewafunga Azam Mkwakwani FA kichwa akaingia kambani akaleta ndoo iko humu. Tukahesabu makombe, maana kuna makombe mengi tunaweza tukahesabu mpaka jioni humu ndani humu. Yako mengi kweli. Mimi nilikuwa sijai kuingia kuona makombe kushuhudia, nilikuwa nasoma tu. Ila ukiingia humu kuhesabu yale makombe mpaka jioni, yani tunatafuta kitu tunakaa kwanza, tunapumzika humu. Ken Musonda ameleta yani amewajibu kwa vitendo. Kwa hiyo ukiangalia usajili wa Yanga na usajili wa hao ndugu zetu wa 200 200 wapi, msifananishe jamani. Usingizi na kifo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Gharib chapa GSM. Chapa GSM ule mwamba, mwacheni jamani, msimfananishe na kitu kingine. Amefanya transformation ya kweli. Yaani ameweka mizigo ya kweli. Yaani sasa hivi ukiambiwa kwamba kuna mchezaji Yanga anapo milioni 100, ndugu yangu usishangae. Sasa hivi mchezaji anakupa yani sisi, yani wachezaji sisi tukitaka magoli 10 tunapata. Kama kuna mtu anabisha kwamba wachezaji wetu hawezi kutupatia magoli 10, walete timu. Wacheze 22, sisi tunacheza wachezaji 8. Diarra anaanza namba 8. Wao wacheze 22. Kama kuna mtu anabisha kwamba Yanga hawana uwezo wa kuifunga timu yangu magoli 10. Kama kuna mtu anabisha, wao wacheze 22, alafu sisi tunacheza 8. Ndugu yangu akipata hata goli la offside, makombe yote tunaenda kuwapa wao. Makombe yote yalikopo muda tunaenda kuwapa wao. Wao wacheze 22 na tumeshaanza kusikia kwamba wale tuliowapiga 5-5 wale wameshakusanyana wanataka kuanzisha timu moja ya Hamsa Hamsa. Timu hiyo moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtatuchagulia sehemu ya kwenda kucheza. Lupaso washaanza kukimbia, wamesema sisi tunataka kupeleka Bunju, refa Ahmed Ally. Na kuambiaje wakipata hata goli la offside, makombe tunawapa. Tunawapa na rais akawaongoza, kwa sababu rais wetu sisi anaongoza mpaka kafu. Rais kijana, rais ambao mpaka dunia mzima wanamwangalia, rais wa vilabu vyote. Yaani Afrika hii injinia watu wanamjua. Sasa unataka kufananisha ndugu yangu, mtu alikaa Chamazi, yeye yupo sijui Vikunai yuko anasema nilikuwa nimekaa karibu na nani. Wewe.